Okay, S2KZY ni moja kati ya maproducer ambao pia baada ya kufanya vizuri waliweza kutangaza dau la kufanya kazi na S2KZY.
Yeah.
So far mpaka sasa hivi watu wanaona success nyingi sana ambazo wewe uko nazo sasa hivi, au sio?
Kabisa kabisa.
Watu wengine wanajaribu kutaka kuangalia S2KZY anapata vipi mawe, au ni kutokana na vile venye ambavyo anavyofanya kazi na Chibu.
Naweza nikasema kama nilivyosema mwanzo, watu wanajua dau langu, watu wanajua jinsi gani mimi nafanya kazi na watu wanaona ngoma zangu nyingi zinavyotoka. So as long as watu wanajua dau langu, basi mimi najaribu kuprove kitu wrong, kama Diamond alivyosema katika tasnia labda ya wasanii wanaoimba kwamba mimi nafanya show let's say milioni 10, milioni 20. Mwanzoni kila mtu alikuwa anaona it's like hiki ni kitu ambacho hakiwezekani, but aliprove watu wrong kwa kuonesha mafanikio, kwa kuonesha vitu ambavyo wananifanya ni vikubwa. So mi pia najaribu kuonesha watu kwamba ninaposema dola 1000, dola 1500, dola 500, dola ngapi, namaanisha kwamba unaweza ukafanikiwa kutoka moja, mbili, tatu na mafanikio yakaonekana. So mi nadhani mafanikio, uwezo unajieleza. Yeah.
Baada ya yale matatizo kutokea, S2KZY alihapa kuto kurudi kwenye muziki. Sasa hivi tunaona tena S2KZY ana produce ngoma. Labda Diamond aliwahi kukuapproach kwa namna moja ama namna nyingine kutaka kuendelea kufanya kazi naye?
Mi nadhani masuala ya matatizo sipendagi sana kuyaongelea kwa sababu yashapita. Nasema tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea na tumefika hapa, nadhani kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Okay.
So yeah, so naweza nikasema yote ile ilikuwa ni mapito. Ujue matatizo yanapotokea kuna kuwa na vitu vingi. So yeah, we good, we here now, so let's keep pushing music yetu wa Tanzania ufike mbali zaidi na zaidi.
Okay, tatizo la kusample ngoma. Unajua hili swala limekuwa kila siku linazidi kukua. Tabia za kufata midundo fulani hivi ambayo ni tofauti na sisi. Let's say labda unakuta S2KZY wana produce nyimbo nyingi sana za Diamond. Of course inakuwa ni hit.
Yeah.
Labda kusample vitu tofauti ambavyo vinatoka nje ya nchi ndio vinachochea ama vinaleta ladha tofauti ya muziki ambao unaofanya wewe.
Watu wanabidi wajue kwamba mziki umebadilika, fusion ya mziki. Afrobeat ishakuwa Afrobeat, ni the same music, the same sound. So Afrobeat ili iwe kubwa, sometimes Diamond ni msanii ambaye anasikika Senegal, anasikika Afrika nzima na dunia. So sometimes tunajaribu kuchukua vision ya huku na huku na huku na kutengeneza mziki, ila hata mtu akiwa nje akisikia anaona sawa. Ni sawa na sisi tunavyosikia Kanye West kachukua sample ya nyimbo fulani kutoka kabila la Kitanzania, unatamani usikie nyimbo, usikie nini? Yeah, that's what we do. Lakini hatusample kitu, hatuchukui idea ya mtu, hatufanyi chochote.
Yeah.
Yeah.
Hivi ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe kukuona kwamba uko karibu na Diamond na labda wao wana matatizo na Diamond. Imewahi kutokea kwamba watu kutokutaka kufanya kazi na wewe kwa sababu uko karibu sana na Diamond?
Hawapo wanaokunja, you know, people, watu wanachukia always, lakini mimi naamini mtu anayechukia anachukia mafanikio ya mtu. So watu wengi nafanya nao kazi, lakini hamna msanii ambaye nilikuwa nafanya naye kazi nikaacha kufanya naye kazi kwa sababu ya kitu hicho. No, wote nafanya nao kazi na wanaelewa hii ni biashara, so it's so good.
Tutegemee nini sasa kutoka kwa S2KZY kwa sababu tumemuona kuna
Tutegemee international collab nyingi, tutegemee album inakuja ya Mbosso, inakuja Rayvanny, kuna ngoma nyingi sana nimefanya international collab nyingi. Platnumz, Diamond anakuja na vitu vingi, wasanii wengi kina Whozu, kina nani, tunakuja na sound mpya. Nadhani sasa tunaenda international zaidi. Kama mwaka jana tumeingia tumekuwa nominated, basi mwaka huu tutachukua tuzo nyingi zaidi na zaidi.
Okay, swali la mwisho. S2KZY, hivi wewe ni tunaweza tukaisema ni official producer wa Diamond ama ni kuna chochote ama mmewahi kupartner chochote na Diamond kwa sababu tunakuona upo karibu sana na Diamond?
Diamond ni kama brother, ni kama mtu ambaye ni kaka, ni mtu ambaye ni mshauri, ni mtu ambaye amenisaidia mimi katika vitu vingi sana. So kuwa naye mimi karibu sio tu kwenye kazi, pia kuna vitu vingine tofauti nje na muziki ananisaidia. So yeah, we do, tunafanya kazi, lakini maproducer anafanya na Liza, anafanya na mimi, anafanya na producer yoyote. So ukaribu unatokana tu na ule ushikaji pamoja na ule ukaka kwamba huyu ni brother, ninapokuwa na shida, ninapokuwa na wazo, kila kitu ninachokifanya, hata Instagram yangu na nini, mara nyingi napata ushauri kutoka kwa Diamond. Watu wanashangaa sometimes, watu wengi wanani check DM like, yo bro, we like the way you arrange your things and everything, lakini nyuma hawajui watu gani wanafanya. Nadhani watu wanaweza leo naweza nikamwambia kwamba mimi vitu vyangu vingi hadi mpangilio wangu wa kazi zangu nyingi Diamond anafanya, anakuwepo nyuma ananipa ushauri na kila kitu.
Mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Blessing guy.